Ndivyo ninavyokumbuka na mtu mmoja nilimshuhudia ambao alitolewa kwenye uchawi, karibu anakufa, yani ikatokea neema ya Injili. Nikasema sasa umeenda kwa waganga hawakusaidii, unakufa unazinduka, unakufa unazinduka, nenda kwenye mkutano. Na siku hiyo ndio anakuja kumchukua ampeleke kwa mganga. Sasa nilipomshuhudia nani, akagoma, akasema leo siendi kwa mganga, naenda kwenye Injili. Waliompeleka wakashangaa. Sasa tumetoka kule tumejisumbua, alafu wewe unabadilisha. Akasema ndivyo nilivyoamua. Akaenda akaokoka. Zikapiga zile kelele, zile pepo kelele zikamwacha, akawa mzima. Tukaendelea na wokovu, akakulia maziwa, akakuwa akawa mtu wa imani, anahubiri na shuhudia. Lakini ongezeko la mali lilipoongezeka, Mungu akaanza kuwa mdogo, mali zake zinakuwa kubwa. Ikaja kutokea jaribu moja likatokea kwake, likaja likamharibu. Nakumbuka nilimwambia rafiki yangu, kumbuka Yesu alikokutoa, utakufa, kwa sababu wale wabaya wako hawajafa, wapo wanangojea siku utakaporudi, na ukirudi nyuma utakufa. Aliniambia, tuliongea kwa muda mrefu sana, zaidi ya masaa 6. Akaniambia, kwa kuwa kuokoka niliamua mimi na kuacha naamua mimi, nikifa potelea pote. Nikasema huo ni uamuzi wa haki, na Mungu anataka uamue vivyo hivyo ili asilaumiwe atakapokuhukumu. Akasema potelea pote. Nikatoka. Nakumbuka siku ile hata usingizi haukuja. Nakumbuka alivyokuwa ametolewa mahali pabaya, lakini kama alivyosema nikifa potelea pote, na kweli hakukaa, akapotelea